Maendeleo ya kila mmoja yanahitaji ushirikiano na mshikamano wa wadau mbalimbali, ikiwa ni pamoja na ushirikiano katika masuala ya kiuchumi. Tunashuhudia baadhi ya watu au taasisi mbalimbali zikisonga mbele katika hatua za maendeleo kwa kupitia watu wengine au kwa kupata kushikwa mkono na taasisi nyingine. Kupitia kipindi hiki tutapata somo la undani kabisa la namna gani ambavyo Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA imesimama kuhakikisha mdau wake anapata kila aina ya usajili tena uliokamilika. Hapa leo tutapata maelekezo ya kina ni namna gani unaweza kusajili mikopo kupitia kwa Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA.
Leo nitaongelea kuhusu huduma tunayoitoa BRELA. Miongoni mwa huduma zetu ni huduma ya usajili wa mikopo ama tunasema registration of a charge. Huduma ya usajili wa mikopo ni mojawapo ya huduma nyingi tu miongoni mwa huduma ambazo BRELA ama wakala wa usajili wa biashara na leseni nchini inazitoa, ikiwemo usajili wa makampuni, usajili wa hataza, utoaji wa leseni za viwanda daraja A na utoaji na usajili wa hataza na vitu vingine. Lakini mojawapo ya huduma hiyo ni huduma ya usajili wa mikopo. Nitaelezea nini maana ya mikopo, vitu gani vya kuzingatia wakati wa kusajili mkopo, yapi majukumu ya BRELA wakati wa zoezi zima la usajili wa mkopo, na yapi majukumu ya benki ama taasisi inayokuwa imekopesha, na nini kinafata baada ya mtu amesajili mkopo, na vitu vya kuzingatia kwa mujibu wa sheria ya makampuni.
Katika kuhakikisha mikopo inasajiliwa kwa kufuata taratibu, hapa afisa usajili kutoka Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA anatueleza hatua za kuchukua ili kukamilisha usajili wa mkopo husika.
Kama nilivyoeleza kwamba usajili wa mikopo ni miongoni mwa huduma ambazo BRELA ama wakala wa usajili wa biashara na leseni Tanzania inazitoa. Usajili wa mikopo ni huduma ambayo inatolewa kwa makampuni, na haya makampuni lazima yawe yamesajiliwa Tanzania. Ni mojawapo ya huduma ambayo inatolewa kwa makampuni ambayo yamesajiliwa Tanzania, na ili mtu aweze kufaidika na huduma hii lazima atimize vigezo au masharti mbalimbali ambayo yamewekwa kwa mujibu wa sheria. Kutokana na kwamba shughuli zote ambazo zinaendeshwa kwenye idara ya makampuni au katika wakala zinaendeshwa kwa mujibu wa sheria. Utoaji wa mikopo ni huduma ambayo ni ya baada ya usajili, kwa sababu kuna huduma za mwanzoni mwa usajili na huduma za baada ya usajili, au tunasema post registration activities. Kwa hiyo registration of a charge ni post registration activity ama huduma baada ya usajili wa kampuni. Na ili kampuni iweze kupata huduma hiyo itatakiwa kutimiza vigezo vifuatavyo kama ambavyo imetajwa kwenye kifungu cha 96 cha sheria ya makampuni. Lazima iwe ni kampuni ambayo imehuisha taarifa zake kwenye mfumo wetu wa ORS, kwa maana tayari imeupdate taarifa zake, ni kampuni ambayo iko updated kwenye ORS system. Lakini pia lazima iwe ni kampuni ambayo imesajiliwa hapa Tanzania. Lazima kampuni hiyo, mkopo huo usainiwe na wakurugenzi wawili wa kampuni hiyo. Lazima pia uidhinishwe na taasisi ya fedha au kuna saini na muhuri wa taasisi ya fedha ambayo inawakopesha mkopo huo. Yaweza ikawa ni benki, yaweza ikawa ni microfinance ama taasisi nyingine yoyote ambayo inajihusisha na utoaji wa mikopo kwa makampuni.
Zipo faida lukuki za kusajili mikopo kupitia kwa Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA, kama anavyofafanua afisa usajili.
Kwa nini makampuni yanakopa? Tujiulize swali la msingi. Makampuni kama tunavyofahamu yameanzishwa maalum kabisa kwa malengo ya biashara ama kwa malengo ya kukuza uwekezaji na kazi ambazo zingine zinazohusiana na mambo ya biashara. Kampuni zinakopa kutimiza malengo mbalimbali tu, lakini kwa ufupi, kwa mfano, ni njia ya kampuni kuongeza mapato yake, yani refinancing strategy. Ni njia ya kampuni kuongeza mapato yake na kuelekeza uwekezaji katika uwekezaji mwingine mkubwa zaidi. Lakini pia kampuni inakopa kama sehemu ya kupunguza madhara ya kibiashara ama business risks, kwa sababu mfanyabiashara anapokuwa anafanya biashara hawezi kutumia tu fedha zake zile alizonazo binafsi au anazozipata kama faida kwenye kampuni akazirejesha zote kwenye biashara. Kwa hiyo lazima ajitahidi kupunguza madhara ya kibiashara ama business risks, na mojawapo ya njia hiyo ni kupitia kukopa mikopo katika taasisi za fedha. Lakini pia kampuni zinakopa ili ziweze kufanya uwekezaji mkubwa ama ziweze kufanya ugunduzi, innovation na competition, kwa sababu katika soko kunakuwa kuna vitu vingi. Kwa hiyo kampuni inahitaji saa nyingine igundue, iboreshe bidhaa zake, iweze kuhimili ushindani ambao upo katika soko. Hizo kwa uchache ndizo sababu ambazo zinafanya kampuni ziweze kukopa.
Msajili wa makampuni anayo majukumu mahususi ya kufanya, ambapo kampuni zinapopata mkopo ili kujiendeleza katika shughuli zake, ikiwepo ufanyaji wa miradi kama ilivyofafanuliwa. Na hapa tunapewa maelezo na afisa usajili kutoka Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA.
Kama nilivyokuwa nimeeleza hapo awali, nitajaribu kuonyesha yapi majukumu ya msajili wa makampuni. Kwa nini kampuni zikikopa lazima zimjulishe msajili wa makampuni? Yapo majukumu ambayo yamewekwa kwenye sheria kwa ajili ya msajili wa makampuni. Tukiangalia kifungu cha 96 cha sheria ya makampuni kinaonyesha umuhimu wa kampuni inapokuwa inataka kukopa mkopo katika taasisi ya fedha kumjulisha msajili wa makampuni, kwa sababu ndiye kwa mujibu wa sheria mtunza nyaraka na kumbukumbu zote zinazohusu kampuni, au tunasema ni custodian of all company documents zinazoihusu kampuni. Ndiyo maana kampuni zikikopa lazima zimletee msajili wa makampuni aweze kutunza hiyo kumbukumbu. Kwa kama nilivyosema, majukumu ya msajili wa makampuni ni kujiridhisha kuhusu genuineness ama uhalali wa huo mkopo. Tunajiridhishaje? Lazima tuone legal documentation ambazo tunasema ni karatasi maalum ambazo zimeandaliwa kwa mujibu wa sheria zinazoongoza ile taasisi ya fedha, ambayo ni mkataba kimsingi, kwa sababu kukopa ama mkopo ni contractual arrangement, ni mkataba ambao lazima tuione hiyo, tuone saini na muhuri wa benki imeandaliwa. Lazima pia tujiridhishe kampuni hii imehuisha taarifa zake kwenye mfumo wetu wa ORS. Hapo tutakuwa na uhalali wa kusajili ule mkopo, kwa sababu tuko makini au tunakuwa assured of, tunakuwa na uhakika kwamba hii ni kampuni ambayo iko halali na inafanya biashara. Lakini pia tutajiridhisha ujazaji vizuri wa nyaraka za usajili, mfano ile form namba 96 ya kusajili mkopo. Tunapekua pile zile nyaraka za mkataba kati ya mkopeshwaji na taasisi ya fedha, tunazipekua kujiridhisha waliosaini kule ni wakurugenzi halisi. Tuna cross check pia kwenye database zetu, kwenye data zetu kujiridhisha kwamba hao ni wakurugenzi halisi kabla hatujaendelea na hatua zaidi za kusajili mkopo.
Vipi taasisi za fedha zinayo majukumu gani katika usajili wa mikopo? Tutege sikio katika hili.
Majukumu ya taasisi ya fedha. Taasisi ya fedha kama benki ama microfinance ama any credit facility yoyote ambayo inatoka, wao ndo wanabeba jukumu kubwa sana katika ishu ya mkopo, kwa sababu wao tunasema ni majority risk bearers. Wao ndo wanabeba athari kubwa sana ya exposure ya ule mkopo ambao inaweza ikajitokeza endapo hautolipwa. Kwa hiyo wana majukumu ya msingi ya kufanya ambayo yanamsaidia msajili wa makampuni aweze kurahisishiwa kazi yake ya kusajili ule mkopo. Kwanza lazima wahakikishe kwamba mkopo ule unasajiliwa, umeletwa kwa usajili kwa msajili ndani ya siku 42, kwa sababu hayo ni matakwa ya sheria. Kwa vyovyote vile, tangu wasaini mkataba wa kumkopesha huyu mtu na siku unapoletwa kwa msajili kwa ajili ya usajili, lazima iwe ndani ya siku 42. Hilo moja. Lakini la pili, ndo wanafanya ile legal documentation ya ule mkataba wenyewe wa mauziano ambao mara nyingi unakuaga kwa nanili tatu, kwa kopi tatu ama nakala tatu, tunasema in triplicate. Kwa hiyo lazima wajiridhishe kwamba hii kampuni wanayodeal nayo ni kampuni ambayo inaendelea kufanya kazi Tanzania, ni kampuni halali, haifanyi shughuli ambazo ni haramu au kinyume cha sheria. Wanafanya hivyo kwa kufanya vipi? Wanafanya due diligence. Wanafanya due diligence ama upekuzi katika kampuni kwa kuja kwa msajili wa makampuni kuomba taarifa ya usajili wa makampuni hiyo, wanaomba search au taarifa rasmi ya usajili kuhusu kampuni husika. Kitu kingine ambacho wanamsaidia msajili wakitimiza majukumu yao vizuri ni kuhakikisha kwamba wanalinda riski yao, wanalinda exposure ya riski yao katika mkopo ule. Wanalinda vipi? Wanatengeneza terms and conditions katika ule mkataba wao wa mkopo ili waweze kumkopesha kwa uhalali hii kampuni endelee kufanya kazi zake, lakini pia na matakwa ya sheria yaweze kutimizwa. Nini kinatokea baada ya vitu vyote hivyo kuwa vimetimizwa? Baada ya kampuni kutimiza vigezo, kuleta benki kutimiza pia vigezo, kuhakikisha imekagua nyaraka, kuleta usajili wa huo mkopo kwa msajili wa makampuni, msajili wa makampuni atajiridhisha, atapitia kama nilivyokuwa nimesema hapo awali, kuhakikisha vigezo vimefuatwa kwa maana ya siku 42, kwa maana ya kuhuisha taarifa za kampuni, kwa maana ya kampuni ambayo inakopa kwa kitu ambacho kinaenda kufanyika ni halali, na kupitia nyaraka za documentation ya ule mkataba kama ambavyo zimeletwa na benki. Kitakachofuata ni msajili kutoa cheti Usajili wa mkopo tunasema ni certificate of registration of a charge. Lazima atoe cheti cha usajili wa mkopo na anakitoa, vinatoka vyeti viwili. Cheti kimoja kitabaki kwenye jalada la kampuni kama kumbukumbu za msajili. Cheti cha pili atapewa ile kampuni ama atapewa benki ama yoyote ambaye anaiwakilisha kampuni katika zoezi hilo. Baada ya kampuni sasa, kama nilivyokuwa nimeeleza hapo kwamba tayari msajili amempa kampuni cheti cha usajili wa mkopo wake, kwa sababu kile cheti ndio uthibitisho kwamba mkopo umechukuliwa, ni wa kiasi gani, umechukuliwa kwenye benki gani, kwa lengo la kufanya kitu gani, kwa terms ambazo zipo katika ule mkataba, kama nilivyokuwa nimeeleza kwamba ukopaji wa mikopo hii kati ya taasisi ya fedha na kampuni ni contractual arrangement ama ni utaratibu wa kimkataba. Baada ya kuwa tumemaliza kumsajili na kumpa cheti cha usajili, mara nyingi zile facility agreements zile tatu zenye nyaraka za usajili wa mkopo, ule mkataba halisi ule wa mkopo, huwa wanaondoka nazo kampuni, kwa sababu ndani yake zinakuwa zimetaja dhamana ama collateral. Collateral hiyo inaweza ikawa ni ardhi. Kama ni ardhi, maana yake watapeleka kwa Wizara ya Ardhi kwa ajili ya usajili wa ile collateral. Kama imetajwa kitu kingine chochote, pengine kampuni inaweza ikawa imetumia asset zake ilizonazo, labda magari au asset za nyumba au asset nyingineyo yoyote ambayo sio ardhi, kama dhamana yake ya kuchukulia mkopo huo. Huwa tunakabidhi zile nyaraka, wanakwenda kuzifile kwa msajili wa nyaraka, Registrar of Documents, ambaye mara nyingi yupo Wizara ya Ardhi.
Katika kuhakikisha mikopo inasajiliwa kwa kufuata taratibu, utunzaji wa nyaraka nao unasisitizwa. Hapa tunapewa ufafanuzi.
Mwisho wa siku kampuni inapokuwa imekopa, tukirekodi sisi kama msajili wa makampuni, tukirekodi kwamba kampuni hii imekopa, tunaita encumbrance. Tunaita ni kama kampuni inakuwa ina kitu, inakuwa ina deni ambalo bado lipo katika kampuni. Kwa sababu kampuni pamoja na mambo mengine lazima ikae na clear records. Mtu yeyote anayekuja kufanya audit ya kampuni ama kufanya search ya kampuni ama mtu mwingine akitaka kufanya biashara na hiyo kampuni, lazima aje kwa msajili wa makampuni aombe taarifa za kampuni na zitokee ziko clean ama ziko katika usahihi, ziko open and clean. Kwa hiyo tuna mark ile usajili wa mkopo kama encumbrance. Tukisha mark kama encumbrance, maana yake ni nini? Huyu mkopaji akishakopa anatakiwa afanye kazi aweze kurejesha ule mkopo ili biashara ziweze kuendelea na uchumi uweze kuendelea kukua na vitu vingine kama hivyo. Anapokuwa anarejesha sasa ule mkopo, akishafanya marejesho yake benki, kuna utaratibu wa kisheria pia wa kumjulisha msajili wa makampuni. Utaratibu huo ni kujaza form namba 104 ya fomu za makampuni ambao tunasema ni Declaration of Satisfaction of a Charge, kwamba ana declare, anafanya kiapo cha kueleza umma au kumweleza msajili wa makampuni kwamba tayari nimemaliza mkopo niliokuwa nimekopa na sasa nakujulisha uwezo na wewe kurekebisha taratibu zako au rekodi zako ulizokuwa umetunza. Baada ya kufanya fomu 104, pia kiambatanisho kingine ambacho lazima aje nacho ni Memorandum of Satisfaction of a Charge. Memorandum of Satisfaction of a Charge inakuwa sasa ni makubaliano kapembeni au kama maelewano kapembeni kati ya yeye mkopaji na taasisi ya fedha, ambao kanakuwa kanaeleza kimsingi hayo makubaliano yao yanakuwa yanaeleza kimsingi kwamba mkopaji huyu alikopa kiasi fulani tarehe fulani na tarehe fulani kwa lengo la kitu fulani na tarehe kitu fulani. Kwa hiyo tunayo furaha kukujulisha kwamba amemaliza kulipa ule mkopo wake, na anaweza kawa ameulipa nusu au ameulipa wote. Kwa hiyo ile itasema is it paid partially or is it paid as a whole, itatueleza ile Memorandum of Satisfaction of a Charge. Si tutaipokea ile kama msajili wa makampuni, tutarekodi kwenye rekodi zetu, na kama huyu mtu amemaliza tutafuta ile encumbrance kwenye rekodi zetu. Kwa wakati mwingine atakapoomba search au taarifa za kampuni yake haitotoka ikionyesha kwamba hii kampuni ina madeni au ina tozo fulani na vitu vingine kama hivyo.
Tayarishi hafungwi wala mjumbe hauawi. Ni wazi kwamba uwekezaji Tanzania umefunguka. Uwekezaji hakika umewekewa mazingira rafiki. Ni fursa kwako mwekezaji mkubwa kwa mdogo kufika kwa wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA ili kuweza kukamilisha na kurasimisha biashara yako.
Mwisho, japo si kwa umuhimu, nini umuhimu wa kufanya mambo haya yote? Umuhimu wa kuhakikisha tumefanya vitu hivyo vyote kama ofisi ya msajili wa makampuni ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na consistency katika records. Kunakuwa na consistency katika records kwa maana ya kuwe na kumbukumbu sahihi ambazo ziko up to date na zinapatikana kila wakati zinapohitajika kuhusu makampuni yote ambayo yamesajiliwa Tanzania. Ndio maana tunakuwa ni kama custodian Kwa mujibu wa sheria wa taarifa zote zinazoyahusu makampuni. Hilo ni jukumu letu kulitekeleza. Umuhimu mwingine ni kuhakikisha kwamba biashara zinafanyika katika hali ya usawa, kunakuwa na fair conduct, biashara zinafanyika katika hali ambayo iko regulated na sheria imesimamiwa vizuri. Na pia kitu kingine ni kusaidia hizo taasisi za fedha ziepukane na madhara ama business risk ya kumkopesha mtu ambaye pengine haaminiki au hafanyi hiyo kazi, labda ni tapeli au ni kampuni za mfukoni. Ndio maana lazima wamconsult msajili wa makampuni ili kurahisisha hiyo. Kwa hiyo mwisho nitoe wito sasa kwa makampuni, kwa sababu ni muhimu kukopa ili kukuza uchumi, kwa sababu uchumi lazima uwe shindani lakini uwe himilivu. It has to be competitive but sustainable. Kwa ili muweze kufanikisha hicho kitu, wakati mwingine mtu anaweza akajikuta lazima akope ili akuze uchumi. Mfano sasa, jumuiya yetu ya Afrika Mashariki imezidi kupanuka. Tuna watu zaidi ya milioni 180. Hiyo ni soko, unaweza ukauza bidhaa zako nje ya nchi, lakini ili ufanye hivyo lazima upate usaidizi wa taasisi za kifedha. Ili upate usaidizi wa taasisi za kifedha, njoo BRELA, huisha taarifa za kampuni yako. Fanya kabisa uhuishe taarifa za kampuni yako. Hakikisha umemjulisha msajili kila kinachotokea katika kampuni yako, kwa sababu yeye ndiye custodian, ndiye amepewa mamlaka ya kisheria ya kutunza kumbukumbu zako na kuzitolea taarifa zinapohitajika. Kwa hiyo ili kukuza uchumi na kuingia katika ushindani huo wa soko kubwa, kwa mfano la Afrika Mashariki, utaona DRC hivi karibuni imejiunga kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ni muhimu makampuni yahuishe taarifa zake za makampuni kwa msajili wa makampuni ili yaweze kuingia katika huu ushindani, yaweze kuingia katika hili soko, kwa sababu vitu vyote sasa viko mtandaoni. Maanake mtu yoyote popote alipo katika jumuiya yetu au katika Afrika nzima, mkizingatia pia kwamba tumesaini tayari mkataba wa makubaliano ya kuwa katika soko huru la Afrika, Africa Free Continental Trade Area, ambao tayari Tanzania tumesaini. Mtu yoyote popote alipo duniani anaweza akatafuta taarifa zako kwenye mfumo akazipata. Kwa hiyo tafadhalini makampuni, natoa wito kwenu, huisheni taarifa, njooni mjulisheni msajili wa makampuni, fanyeni biashara zenu kwa kufuata sheria na misingi iliyowekwa ili muweze kuisaidia nchi yetu kukuza uchumi, uchumi uweze kuwa shindani, tushindane na nchi nyenzetu, lakini pia uweze kuwa himilivu.
Biashara na leseni. Kwa huduma bora tunaipa utu kisheria biashara yako.
Tunaipa utu wa kisheria biashara yako.
BRELA.